Safi. Chukue muda kidogo niwachoshe kwa mawili matatu. Kwanza niwashukuru wajumbe. Wajumbe oye! Nakumbuka mlifanya kazi nzuri. Ile kazi ingekuwa mbovu nisingepanda hapa. Nimepanda hapa kwa kazi yenu nzuri. Naomba nijitambulishe kwa majina yangu Ibrahim Ismail Mwakabwanga. Nimekuwa tanuri zuri la kuokoa vijana na kuwaelekeza na kuwaongoza. Kama watu hawayaoni, hili ni tunda mojawapo. Na mkimlea vizuri, huyu ndio mbunge wenu. CCM oye! Mtayarisheni sasa. Mimi nasema ni campaign manager wangu mara ya pili. Bange amepewa maneno mengi sana juu yangu mimi, lakini ni mtu mwenye msimamo. Na nyinyi Kongoro mnashuhudia hayo mambo. Huyu ni bwana timu Mwakabwanga. Wengine hawapendi kusikia, wameze vidonge, watapike, kazi kwao. CCM oye! Lakini jambo la pili ni ndugu yangu Mtega. Kuna sifa anazopewa ni za kipuuzi. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa namna yake. Mimi binafsi sina matatizo na Mtega. Ninawaombeni mumpatie kura. Ni mtu ambaye ametulia, amekomaa, safi, kiongozi jasiri. Watu wengi wanataka kuingiza haya maneno ya kura. Jana nilikuwa na mtu mmoja, katibu wa wilaya wa CCM. Alikuwa anamtaja katibu wa wilaya ya CCM Mbarali kwamba alikuwa yeye bosi wake, yeye alikuwa katibu kata. Lakini yule aliyekuwa katibu kata sasa hivi ndio katibu wa mkoa, na yule aliyekuwa bosi wake amebaki kuwa katibu kata. Mheshimiwa Rais huyu alikuwa waziri, alikuwa anakaa nyuma, walikuwepo marais na makamu wa rais na mawaziri wakuu. Leo mzunguko umebadilika. CCM oye! Kwa hiyo jambo hili la makundi tumelivunja. Naomba nitamke wazi, tumelivunja. Kundi letu ni moja, kundi kuhakikisha kwamba CCM inavuka. Chama cha Mapinduzi kina sifa yake pekee, huwezi kuvifananisha na vyama vingine. Ni chama ambacho kimeleta uhuru. Ni chama kilichoandaa miundombinu yako wewe unayekataa na wewe unayekubali. Kimekuandaa bila wewe kujua. Ni sawasawa na mtu anamkosoa mzazi wake au anamwangalia mzazi wake alivyozeeka, alivyokuwa mbaya, eti yeye mzuri. Anasahau kesho na yeye atakuwa mbaya. Sasa CCM ni chama tofauti na vyama vingine. Network iliyokuwa naye ndani ya CCM ni network kubwa. Ni chama kilichosaidia ukombozi wa bara la Afrika. Ni chama kilichotukombolea sisi wa Tanzania. Wanachanganya mambo ya kuzungumza kwamba hali ni ngumu, hali ya maisha ni ngumu, kwa hiyo tuhamie upande wa pili. Kiakili, hata wewe mwenyewe ungekuwa unajenga nyumba yako, unanunua tiles, unajenga nyumba, hivi unaweza kuwa unabaki na hela tena mfukoni? Yule ambaye anajenga heshima baa atabaki kuwa na hela. Yule anayeingiza pesa yake kwenye miradi atakuwa hana pesa, kwa sababu pesa ile inatumika kwenye kazi mbalimbali.
Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kazi aliyoifanya kwa bahati mbaya upande wetu huku haijakolea vizuri, hamjaiona vizuri. Mimi ni mmoja ninayenufaika na uwepo wa rais huyu, kwa sababu kuna kazi tunapata za ujenzi wa reli. Mimi naiona ile reli inavyojengwa usiku na mchana. Reli ile katika Afrika inaweza kuwa ya tatu au ya pili au ya kwanza, maana hatujui na wanaojenga wengine. Reli ile ni reli ya umeme yenye gharama nafuu, yenye mwendo mkubwa. Hivi tunavyotegemea kuwa makao yetu makuu yakiwa Dodoma, itaturahisishia mambo mengi kwenye usafiri. Mheshimiwa Rais saa 24 anatufikiria sisi. Marais wengine wanatembea duniani wanakula bata, huyu mzee anakula kazi. CCM oye! Lakini haiwezekaniki siku moja ukapanda mbegu au ukapanda koko la embe, kesho jioni ukataka kuvuna. Vizazi vyetu ndio vitakuja kuenjoy na haya matunda yanayotengenezwa kwa sasa. Naomba nikiombee Chama cha Mapinduzi kura za ndio, tuache maneno ya mtaani, tuombe tumuombee mbunge wetu tunayemtegemea ndugu Francis Mtega kura za ndio, kijana wetu Bange kura za ndio. Msingi wa nyumba unaanzia kwa diwani. Mkimchagua diwani mbovu, huko mbele mmechanganya mambo. Kwa hiyo niwakumbushe, Mheshimiwa Bange tumpe sapoti kubwa kwa ushirikiano anaotoa, na sisi tukimpa, na anakokwenda apate nafasi zaidi, na baada ya hapo tutengeneze tunda la baadaye. Mimi niwakumbushe jambo dogo sana. Mchezo wako wa ushawishi ukachezea tiki mahali pabaya, basi ujue miaka 5 umejichelewesha wewe. Hujamchelewesha Bange, hujamchelewesha rais, hujamchelewesha mbunge. Sisi tuangalie maslahi yetu. Mbarali tuna tatizo la ardhi, tatizo kubwa sana, kwa kuwa sisi tunaendelea kuongezeka na ardhi haiongezeki. Tukimpa kura nyingi Mheshimiwa Rais, tuende tukampigie magoti. Tuna shida ya eneo la ufugaji, na bila ardhi hatuwezi kuendesha kilimo chetu. Lakini pia nimwambie Mheshimiwa Bange, swala la umwagiliaji maji, tulikaa sana mimi na wewe, tulikuwa tuna mikakati. Tulikuwa tuna mikakati yetu sisi na sisi. Usiyasahau yale. Ile mikakati yetu ile, uwashauri utakao kuwa nao, kwa sababu miaka 5 ni miaka mingi ya kimaendeleo. Usije kesho hapa tukaanza kukunadi tunakubembelezea. Tunakubembelezea mara moja tu, mara ya pili utajua mwenyewe. CCM oye! Weka akili vizuri, ingia mzigoni, tafuta kero za wananchi, zitatue. Usiwe unasikiliza kama kasuku, yaani wanakupigia huku yanatokea huku. Sisi tuliweka mikakati mikubwa sana, na ilikuwa mikakati endelevu. Tulihitaji bonde hili lote liwe la umwagiliaji kwa mwaka mzima, na vitu hivyo vinawezekana, ni mikakati tu. Mwisho wa yote, leo tunafungua kampeni hii. Kwenye kampeni hii iwe ni chanzo cha Mapenzi, sio cha kugawana. Wana CCM, tunapokwenda kwenye kampeni za wenzetu, tuwe watulivu, tuchekeche tunayoambiwa ni kweli yana msaada au yanahitaji kiti tu. Mtu anayehitaji kiti anaweza kusema maneno mengi, lakini kwenye utendaji kazi ikawa ngumu au haipo.